Kuna wakati kama trader unaingia kwenye position alafu bei inaanza kwenda uelekeo wako ule ule ulio predict, pips 50 labda, alafu ghafla unaona candlestick kama tatu zinaanza kwenda upande ambao sio wako. Huwa kuna mawazo mawili yanakuja kichwani kwa trader. Kwanza unaanza kuwaza kwamba inawezekana bei imeshabadilisha direction, inaanza kwenda upande ambao sio wangu, ngoja nitoke kwenye hii position na faida hii niliyopata. Lakini kuna wazo lingine linakuja kwamba endelea kuhold kidogo, inawezekana bei ina manipulate kidogo, lakini itaendelea kwenda upande ambao ni upande wangu, nitapata pips nyingi zaidi. Lakini pia kuna wakati mwingine trader anaweza kaingia kwenye position vizuri tu, lakini bei ikaanza kwenda upande ambao sio wake, bei ikaanza kwenda direction ambayo hajaipredict trader, pips 50 labda tuseme, bei imeenda, alafu ghafla trader unaziona candlestick kama tatu zinaanza kuonyesha dalili kama zinakuja upande wako. Pia huwa kuna mawazo mawili yanakuja kwamba sijui inakuja upande wangu, niendelee kuiacha hii trade inakuja upande wangu au ni close hii trade, inawezekana ina manipulate alafu inaendelea kwenda upande ambao sio wa kwangu, itaendelea kunipa loss kubwa zaidi. Sasa unatakiwa kufahamu kwamba trader wa forex anapitia situation ngumu sana, hasa anapokuwa ameingia kwenye position. Ukisha place order tu huwa unakuwa na mambo mengi sana kichwani kwako yanakuja, yani unakuwa na feeling nyingi kutokana kwamba kuna dilemma inayotokana na bei, yani bei kupanda na kushuka, market dynamics huwa zinaleta feeling tofauti tofauti ukishakuwa umeingia kwenye order, kwa sababu lazima utaingia kwenye order mojawapo kati ya buy order au sell order, lakini hauna control ya market. Wanao control market ni nguvu ya demand na supply, ndio inayo control market. Sasa unaingia bei inaenda upande wako aidha, au unaingia bei haiendi upande wako. Lakini hivi vitu vyote huwa vinaleta mawazo mengi kwenye kichwa cha trader. Sasa unatakiwa kufahamu kwamba katika situation kama ya namna hii, kitu pekee kitakachokuokoa wewe sio technical analysis, sio fundamental analysis, wala sio kitu chochote kile isipokuwa ni trading psychology. Unahitaji trading psychology kuweza kupambana na situation ya namna hii ambayo unakuwa katika dilema ya kuweza kufikiria au kugundua kwamba ufanye lipi uache lipi kutokana na jinsi unavyoona price action zinavyotokea. Sasa leo nataka nikwambie, nataka nikupe ujumbe kwamba trade what you see not what you think. Kwa sababu kwenye trading ukijiamini kupita kiasi itakukosti pesa, na usipojiamini kupita kiasi vile vile itakukosti pesa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba trade kitu ambacho unakiona na sio kitu ambacho unafikiria kwamba kitatokea. Trade kitu ambacho unakiona kinatokea. Trade kitu ambacho unakiona kinatokea kwenye market na sio kitu ambacho unafikiri kwenye akili yako kwamba kitatokea. Kuna utofauti kati ya kitu ambacho unakiona kinatokea na kitu ambacho unadhani kwamba kitatokea. Na hii inasababishwa na mambo ambayo tayari umeshayameza kutoka kwenye vitabu na kutoka kwa watu ambao wamekufundisha. Unaona, wanakuwa wameshakufundisha ukiona hichi hichi kikitokea hichi. Kwa kuna wakati mtu unakuwa mbishi, unaona kabisa kitu kinabadilika, lakini unakuwa mbishi, hautaki wewe kubadilika au hutaki kutoka, kwa sababu unaamini kwamba kitabu changu hakiwezi kunidanganya, mwalimu wangu hawezi kunidanganya, wakati haujui kwamba soko linatembea kutokana na forces za demand and supply, na hizi forces zenyewe zina sababu nyingi tofauti tofauti, ikiwemo sababu za kimazingira. Unaona? Kwa hiyo trade kitu ambacho unaona kinatokea kwenye market. Trade price action ambazo unaziona zinajiformulate kwenye soko wakati ambao wewe upo kwenye trade na unaangalia chart zako. Lakini ukiwa unasema kwamba unadhani kwamba itatokea hivi kulingana na kwamba na uelewa wako unavyohisi wewe itakuwa hivyo, soko siku zote aliheshimu hicho kitu, kwa sababu soko siku zote ni la kipekee. Always huwa nasema soko ni la kipekee sana. Kwa hiyo unatakiwa kutrade kitu unachokiona. You never know, unaweza ukawa umeingia kwenye trade, technical analysis imekwambia vizuri tu, lakini hujui kumbe kuna news huko ambao linaenda against hiyo technical analysis yako. Unaona? Lakini inawezekana technical analysis inakwambia vizuri, fundamental analysis inakwambia vizuri, news iko vizuri, zote zinakupa direction safi, lakini hujui kumbe kuna wakati kuna jambo la kimazingira linatokea katika hiyo sehemu, na ukashangaa likabadilisha kabisa dynamic kwenye market, ukashangaa unapata loss. Unaona? Kwa hiyo Ili uwe safe kwenye trading, unahitaji trading psychology. Na trading psychology safi, unapokuwa umeingia kwenye position, siku zote kumbuka, trade kitu ambacho unakiona kinatokea kwenye market na sio kitu ambacho unadhani kutokana na elimu yako ulionayo, kutokana na vitu vingi ulivyosoma. Umesoma vitabu vingi sana vya magenius, watu ambao wamefanikiwa sana kwenye tasnia ya trading, like unadhani itatokea hivyo. Usije ukafanya hilo kosa. Hiyo ni mistake kubwa sana kwenye market. Elimu tunaitumia kupata direction, lakini unapokuwa kwenye market unatakiwa ureact kulingana na soko unavyoliona lina react kwa wakati husika kwenye time frame. Kwa hiyo always remember my word, trade what you see not what you think. Itakukosti pesa, na usiwe na confidence kupitiliza, lakini pia usiwe mtu ambaye haujiamini. Yaani trading na psychology ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Unatakiwa ujue namna jinsi ya kucontrol psychology yako. Ukiwa na kujiamini kupitiliza itakukosti sana. Kwa sababu ukijiamini maana yake utaamini kwamba entry yangu mimi ni sahihi, utaamini kwamba exit yangu ni sahihi, nitatoka hapa, hapa ndo bei itakuja hadi hapa ndo itakaponitoa hapa. Kuna wakati mwingine bei inaweza ikaja upande ambao unaona kabisa huu ni upande wangu na inakaribia kabisa na take profit yako, lakini kasoro pip moja tu bei haifiki kwenye upande wako, na maybe muda huo wewe haupo tena kwenye simu yako au kwenye kifaa chako cha mawasiliano, unafanya mambo mengine, alafu bei ikaanza kwenda upande ambao sio wako, ikaja hadi kwenye stop loss yako huku. Na ushukuru Mungu kama uwe umeweka stop loss. Kama hujaweka stop loss, maana yake unaweza ukakuta account ina zero. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati ukiwa na confidence kupitiliza inakukosti, lakini ukiwa bei imekuja hadi karibu na exit yako, alafu ukaona bado hata pip moja ifikie kwenye exit yako ambayo ndio target yako, alafu inaanza kubadilisha direction, kwa nini usichukue? Unachukua. Unaona? Lakini ni kwa sababu ya ile overconfident. Na lakini pia vile vile usisahau kwamba ukiwa huna confidence, ukiwa wewe una wasiwasi kwenye market, ujue hutotengeneza hela vile vile. Kwa sababu ukiwa una wasiwasi maana yake utakuwa unaogopa tu, utakuwa kwenye hata entry yako una wasiwasi, yani huna uhakika kwamba hii entry ni sahihi au sio sahihi. Unaona? Kwa hiyo ili uweze kuwa fresh kwenye trading, trade what you see not what you think. Trade kile kitu ambacho unakiona. Fata priceaction, angalia price inafanya nini kwa wakati gani, then fata hicho kitu ambacho kinatokea. Na siku zote kumbuka msingi wa yote haya, kuwa trend follower, yani lazima uifate trend. Hivi vitu vyote lazima msingi wake ni kwamba unaifata trend. Lazima ugundue kwamba uidentify hii ni trend ya wapi, ni downtrend, ni uptrend au ina range. Ukigundua ni trend gani, basi ni kuifata trend, yani usije ukajidanganya ukaenda tofauti na trend. Unaona? Kwa hiyo kama unaifuata trend, basi make sure unakuwa na hii rule kwamba siku zote mimi na trade kitu ambacho nakiona kinatokea na sio kitu ambacho nadhani kwamba kitatokea kwenye market. Itakusaidia sana kwenye safari yako ya forex trading. Lakini kumbuka kwamba sisi wote bado ni wanafunzi wa haya masoko ya kimataifa, wote tunaendelea kujifunza, lakini tu tunapenda kupeana update ili tuwe na uelewa na tuwe tunajua kwamba kitu ambacho tunapambana nacho au kitu ambacho tunataka tutengeneze hela kutoka kwenye hicho kitu sio kitu cha kawaida na sio kitu cha overnight. Kutengeneza mafanikio kwenye forex trading sio kitu rahisi rahisi sana kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Ni kitu kigumu na ni safari ndefu, na wote sisi bado tupo kwenye hiyo safari. Nikiwa mimi hapa mwalimu wako, bado nipo kwenye hiyo safari ya kuendelea kutengeneza foundation au msingi mzuri wa kuwa trader mkubwa mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo wote tuendelee kuwa wasikivu na tuendelee kuwa tuna adapt kwenye haya masoko, kwa sababu masoko haya ni ya kipekee, na tukubali kwamba wakati wowote ule anaweza akabadilika. Technical analysis inafanya kazi some of the time, lakini haifanyi kazi some of the time. Kwa hiyo ule wakati ambao itakuwa haifanyi kazi technical analysis, sio tena ukaanza kusema kwamba hii haifanyi kazi, haifai, sio strategy ya kutumia na achana nayo. No, huo ni wakati ambao wewe unatakiwa pia ubadilike. Haifanyi kazi maana yake kuna kitu gani lazima ubadilike, uanze ku identify ni kitu gani Ambacho kinasababisha hiyo inaenda tofauti na hiyo technical analysis yako. Unaona, ukishagundua unakuwa unajua okay, kumbe kuna hichi, kumbe kuna hivi. Kwa hiyo una react kulingana na situation inayotokea kwa wakati husika, kwa sababu kuna wakati ndo kama ninavyokuambia, soko haliwezi likaheshimu technical analysis yako wewe wakati kuna vita, haiwezi soko likaheshimu. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na wewe una adapt, usije tu ukawa ni mtu wa kumeza na kukalili kwamba nikiona double bottom basi hapo hapo mimi naingia na buy, nikiona double top sijui naingia na sell. No, usikalili, masoko yakaliliki. Na kumbuka siku zote kujifunza kwenye trading hakuna mwisho kwenye elimu, utaendelea kujifunza hadi mwisho. Lakini kumbuka usije ukaignore trading psychology, ni kitu muhimu sana. Psychology ya trading ni muhimu sana kwenye trading kuliko vitu vyote. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze jinsi gani ya kukabiliana na situation tofauti tofauti zinazotokea kwenye kazi yako ya trading. Ndio kama hivyo, overconfidence ni mbaya, lakini pia ukiwa underconfidence ni mbaya. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba una control vipi psychology yako iwe minimum, iwe ya kawaida, ili uweze kureact kwenye masoko kulingana na price action zinavyotokea. Ukiona price action inakukataa inabadilika, una react vipi? Na ukiona price action inaenda sawa sawa na upande wako, unakuwa una react vipi? Lakini usiwe overconfident wala usiwe under confidence. Unaona? Kwa hiyo asante sana. Najua utakuwa umejifunza kitu juu ya hii somo letu ambalo tumejifunza leo, na hii ni trading psychology, na nitaendelea kukujuza juu ya mambo mbalimbali ya trading psychology ili kutengeneza psychology yako iwe thabiti, iwe nzuri, ili tuweze kufikia pale ambapo wote mimi na wewe tuna wish tutafika kesho au kesho kutwa. Asante sana kwa kuangalia hii video. I wish you all the best and God bless your hustle.